TheLoveBites.
Karibu tena siku nyingine katika TheLoveBites. Leo niko na mgeni hapa studio, atatueleza kwamba ni kwa nini yeye amebaki kuwa single na anayachukia mahusiano. Na hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa baadhi ya watu kutokana na mazingira wanayopitia kwenye mahusiano yao. Karibu.
Kwa majina naitwa Irene. Mi sipo kwenye mahusiano kwa sababu nimewahi kuwa na mpenzi, lakini alinichiti na alitembea na rafiki yangu ambaye alikuwa permanent wangu na nilikuwa sina uwezo wa kufanya naye chochote.
Yeah.
So tokea hapo sina imani ya kumwamini tena mwanaume yoyote.
Kwa hiyo tatizo kubwa lilikuwa ni usaliti, si ndio?
Yeah.
Kitu kingine kinachokufanya uyachukie mahusiano na uendelee kubaki hivyo ni kitu gani labda tofauti na kusalitiwa katika mahusiano yako yaliyopita?
Kwa mimi binafsi ninavyoyachukulia mapenzi kwamba wanaume wote wako sawa tu. Kwa hiyo hata nikisema kwamba nimpende mtu mwingine yatakuwa ni yale yale tu.
Na unadhani utaendelea kubaki peke yako mpaka lini? Kwa sababu mahusiano ni muhimu pia kwenye afya. Kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unavikosa kwenye maisha yako labda.
Ni sawa lakini kwa sasa moyo wangu haujataka kuwa na mtu.
Yeah.
So ukihitaji nitakuwa naye.
Okay, kwa hiyo kuna muda wowote utakapokuwa tayari utaamua kuwa na mahusiano.
Yeah.
Okay, labda ni kitu gani ambacho ulijifunza kutoka kwenye mahusiano yako yaliyopita mbali na kwamba ulisalitiwa, kwa sababu katikati ya maumivu huwa kuna kitu cha kujifunza.
Kuna kitu nimejifunza pia.
Yes.
Kiukweli unapokuwa umempenda mtu akajua kwamba unampenda ndo maana anakufanyia vitu ambavyo vinakuwa vya ajabu.
Eti.
So unapokuwa kwenye mahusiano jijaribu kujicontrol, yaani usimuonyeshie direct kama unampenda kweli.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba inatakiwa mtu asigundue kwamba unampenda sana kiasi kwamba asipokuwepo hauwezi kuishi.
Yeah, yaani ajue kwamba uko normal. Yaani haumpendi sawa, unampenda sawa, kwa sababu akishajua unampenda ndo hivyo anakufanyia vitu ambavyo sio vizuri.
Ni kitu gani ambacho hutokisahau mbali na kwamba uliyekuwa naye alikuumiza, lakini kuna kitu ukikaa peke yako unaona kama unakikosa hivi?
Sijawahi kuwaza hivyo.
Usiseme hujawahi kuwaza. Pengine yapo mambo ambayo unayakumbuka. Unajua mtu hawezi kuwa mbaya moja kwa moja. Kuna mazuri yake ndio.
Yeah. Kweli kuna sometime namisi kwa uwepo wake.
Yeah, uwepo wake.
Yeah, yaani kuna nyakati huwaga namisi kwamba ningekuwa naye tungefanya moja mbili tatu, lakini potelea pote.
Okay, lakini anyway, kitu kingine ambacho ningependa kujua ni kwamba unatamani ambaye utakuwa naye kwa siku za baadaye awe ni mtu wa aina gani? Labda ili uweze kumwamini na kumpa nafasi kwenye maisha yako.
Yaani ninachotamani mwanaume awe mkweli, asinifiche chochote kwa sababu wengi ni waongo na wana promise fake ya.
Yeah, wengi wanadanganya.
Anakwambia nitakuoa sijui vitu gani gani, lakini hakuoi, yo nitakufanyia moja mbili tatu hakufanyii. So mimi nataka mtu anayekuja kwangu awe reality kwa kila kitu.
Okay, kwa hiyo kwa sasa unahitaji mtu ambaye akiwa karibu yako awe ni mtu ambaye moja kwa moja anaenda kuishi na wewe kwenye maisha yale ya ndoa.
Yeah.
Maswala ya uchumba kidogo yamekuchosha.
Yeah, nimechoka.
Unawashauri nini wale ambao wapo kwenye mahusiano na pengine bado hawajipitia hii changamoto ambayo wewe tayari umeshaipitia?
Mi nachowaambia kama wamepata wenyewe, wamebahatika kupata wanaume ambao wako sahihi kwao, wamshukuru Mungu na waendelee kuomba ili wasikutane na changamoto yoyote mbaya.
Yeah. Yes. Okay, kitu cha mwisho kuhusiana na ndoto yako ya mtu ambaye unataka kuja kuishi naye, mbali na kwamba awe ni mkweli, sababu nyingine ambayo itakufanya moja kwa moja ukaishi naye ni nyingine ni?
Sitaki awe na pesa nyingi.
Unajua, sikiliza, umaskini unachosha unajua. Sasa ukisema hutaki awe na pesa nyingi, unataka awaje? Awe fukara tu.
Oh, no, ila kula tu inanitosha.
Yes.
Kwani pesa nyingi ina sababu gani katika mahusiano na kwa nini unaogopa mtu ambaye atakuwa na pesa nyingi?
Yaani unakuta mwingine akiwa na hela nyingi kutokana labda na mazingira alokukuta, so inakuwa ni fimbo ya kukuchapia kutokana na hela zake. Kwa hiyo sipendi.
Okay, asante sana kwa muda wako, lakini asante kwa wewe ambaye kila siku bado tunasikilizana kupitia Automatic TV. Hii ni siku pendwa kabisa na ni siku rasmi ambayo tumefanya kitu cha kitofauti kuhusiana na The Love Bite. Usichoke.